Hebu mnigotee, kila mtu mahali yuko, mnigotee, mnigotee, mnigotee. Basi mambo ni hayo. Nachukua nafasi hii kuwashukuru na kuwakaribisha katika the City of Champions hapa Eldoret. Naungana na gavana wetu wa hapa Uasin Gishu na spika wetu na wale wote walioshughulika ndio tuwe na sherehe hii ya kufana. Kuwaambia asanteni sana kwa kuleta hawa wa Kenya kutoka kila pembe ya Kenya waje hapa wajumuike na waunde uraia ama uzalendo wa taifa letu wakiwa pamoja. Mimi ningekuwa hapa mapema, lakini niliambiwa wengine wenu mlikuwa mmechelewa kidogo, nikaambiwa ningoje ngoje nikuje kama Na unajua kuhustle iko maneno mingi. Oh, nilikuwa nimeenda kuhustle huko Bungoma, nikapitia huko West Pokot, nikasema, nikauliza kama mmefika, nikaambiwa mko tayari, nikasema nitakuja. Lakini hata na hivyo, mimi nataka niwaambie ya kwamba we as the national government, we recognize the place of our county assemblies in ensuring that the biggest achievement of our new constitution, the devolved system of government, is secured, is promoted, and succeeds. And we are very clear in our mind that without the county assemblies, our devolved system of government is in danger. Therefore, the ladies and gentlemen, in these games, apart from the fact that you have come here to celebrate our unity and to celebrate our sportsmanship, I want to tell you, you occupy a very central space in our devolved system of government. The oversight that you carry out, the legislation that you carry out, the representation that you carry out at the grassroots is what determines the success of our devolved system of government. And I want to tell you, that you stand in a place that will determine whether we move forward or whether we move backwards as a country, because devolution occupies a very central role and a very central space in us moving forward as a country. Many issues have been said about our devolved government, but I want to say and tell the critics to be patient. It has only been 7 years. Let them be patient with our county assemblies and our system of devolved government. They will come of age. There are many things that are being tried out. There are many issues that are being sorted out. I know you guys are grappling with many first-time attempts of doing this or the other. You are the second lot of our county assembly members of county assembly, and therefore there is a lot to learn. Those who go to the National Assembly have an advantage because they benefit from many years of tradition, of procedure that has been established. You do not have that kind of luxury. You have to try out everything because you are doing it for the first time. Therefore, your critics should be patient with you. You will learn with time, and we will correct the many or the few faults that are there with time. Secondly, you have come here to celebrate sports. Kenya is a great sporting nation, and therefore sports brings all of us together.
Sports promotes our country. Sports eliminates borders and boundaries of communities and age groups and regions. And that is why you're coming together for this second edition of CASA Sports in Eldoret is a testimony that our counties are not units of division. They are actually units of unity. They bring us closer together. It was not possible in the past to have this great assembly of legislators and men and women who work in our county assemblies. But today, courtesy of our devolved system of government, we have this great gathering, and I want to tell you, as you do this, know that you are building our patriotism and you are building our unity, because we have made the decision as a country and as a leadership that we will have no place for division, we will have no place for hate, and we will have no place for ethnicity. All of us must walk shoulder to shoulder together as the people of this great nation and celebrate our diversity by coming together on events like this and sharing our experiences. Na vile mumeambiwa hapa, mji huu wa Eldoret ni mji ambao unajulikana sana kwa michezo, hasa riadha. Niliambiwa kulikuwa na marathon, sijui ilikuwa ni jana ama ni lini ile ilikuwa na marathon. Jana kulikuwa na marathon hapa, sijui ni nani alishinda, lakini bahati yake, kwa sababu mimi sikukuja, kama ningekuwa wangekiona, si namna hiyo. Lakini hata na hivyo, mimi nataka niwakaribishe hapa katika mji huu, kaunti hii, mji wa Eldoret. Wakati mtatoka hapa mkielekea kule town, kuna shule hapo inaitwa Wareng High School. Hapo ndio Hustler alisomea, mnaweza kuiangalia. Mkiteremka chini kidogo, mtakuta pale karibu na Turbo kuna reli hapo, nilikuwa nauza kuku zamani hapo. Maneno ndio hiyo. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba every Kenyan in every place, in whatever stand, they can make it to any place, because with determination and with God on our side, the sky is not even the limit. We can go places. And therefore, na pia mjue hapa Eldoret ni mji wa historia, kwa sababu mkipita hapo kwa hiyo shule inaitwa Wareng, mbele kidogo kuna Reformed Church of East Africa hapo. Pale ndio rais wa South Africa alikuwa anaitwa De Klerk, alizaliwa hapo, na mnaweza kwenda kuangalia maneno hiyo, na walikuwa wanashiriki kanisa moja na gavana wetu Mandago huyu, Reformed Church of East Africa. So saa zingine Mandago anatupatia madaha hapa kusema ati kanisa yao maneno namna hiyo kule. Na hivyo pia mtapata kibao, kuna kibao pale iliwekwa na wazungu zamani na ilikuwa imeandikwa "Eldoret with the best climate in the world." So muko sawa sawa. Pengine mvua, tumeambia mvua ipumzike kidogo. We Mandago, make sure mvua ikinyesha hapa tutaulizana maswali. Lakini mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie kama viongozi wa county assemblies tunawaunga mkono kwa zile juhudi na kazi mnazofanya, na kuja kwenu pamoja hivi ni kujenga urafiki na network na kufanya kazi pamoja kama wananchi wa taifa moja la Kenya. Mimi kwa niaba ya serikali ya kitaifa, mimi ninajua ya kwamba ninyi mnafanya kazi ya muhimu kule mashinani na sisi wote tunawaunga mkono. Nataka niwaeleze ya kwamba mashindano, competition is not about enmity. Competition is so that we can bring the best out of all of us. Competition in sports, competition in politics, competition of whatever nature Is so that the best can emerge and the best can win. And therefore, I want to urge all of us. I know many of you have participated in competitions because that is why you are elected. And I want to urge all of us, and we have made the decision that competition will never divide us again. Competition will not bring enmity. It will not bring hate. It will not bring division. Whether it is competition here, whether it is competition in our sports, whether it is competition in politics, whether it is whatever nature of our competition, we must learn the art of sports, that competition is just meant to give and bring the best out of all of us. And therefore, I want to urge us, for those of you who are going to play football, those of you who are going to participate in athletics and many other things, please let us remember the spirit of sports. And because you are politicians, I also want to tell you that we must remember as politicians the spirit of sports and competition, that it doesn't mean we compete so that we create enmity or we elevate ethnicity or we bring hate. It is meant to bring the best so that we can all move together as a nation. Kwa hivyo, mimi nataka niseme asanteni sana, nimefurahi kuwa kati yenu, and may the best teams and the best individuals win.